Baada ya taarifa kuweza kutoka kwa msimamizi wa Kibu Denis Kibu De, mara baada ya kuwepo kwa maswali mengi, yuko wapi Kibu Denis ambaye ni meneja wake Carlos, ameweka wazi Kibu Denis kwa sasa hivi yuko Ulaya, lakini kubwa zaidi yeye amesisitiza kwamba hakuna madai yeyote ambayo Kibu Denis anaudai uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu mara baada ya kusaini mkataba mpya wa miaka 2 Simba walitimiza kila kitu kwa Kibu Denis kwa kumlipa fedha zote ambazo alikuwa anaidai klabu, tukimaanisha kwamba signing fee ambayo ameingia nayo mkataba, lakini zaidi mshahara ambao wote makubaliano ambao wameweka na Simba waliweza kuyatimiza on time. Hicho ndo kitu ambacho amekisisitiza, maana kuna watu walikuwa wanahisi huenda Kibu Denis anaudai uongozi wa Simba, hivyo ameamua kukaa mbali ili aweze kuwasisitiza waweze kukamilisha matakwa ya mkataba. Lakini Carlos, meneja wa Kibu Denis, ameweka wazi Simba wametimiza kila kitu ambacho walitakiwa kukifanya katika mkataba dhidi ya Kibu Denis. Hivyo Kibu Denis kwa sasa hivi yuko Ulaya na yeye hajui nini hasa kinaendelea kwa upande wake, kwa sababu mara ya mwisho Kibu Denis alirejea Tanzania na baadaye akapata shida katika familia akatimkia Kigoma. Ndicho kitu ambacho Ahmedally, afisa habari wa Msimbazi, amefunguka maamuzi ya timu na ameweka wazi mustakabali nini hasa kinaendelea kumuhusu Kibu Denis kuanzia mwanzo wa mambo alivyokuwa hadi sasa hivi, ambapo amefunguka na kuelekeza namna ambavyo Kibu Denis alirejea Tanzania na mawasiliano ambavyo yalikuwa yanaendelea kwa upande wao, na kadai anaelekea yupo Kigoma na wakahitaji pasipoti yake ili aweze kufanyiwa mchakato wa namna ambavyo mambo ya visa yaweze kukamilika, lakini alidai yupo Kigoma na funguo ameweza kuondoka nazo, hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kuzipeleka zile hati za kusafiria. Baada ya hapo hakuna mawasiliano mengine yaliyojitokeza kati ya klabu pamoja na Kibu Denis tena hadi sasa hivi. Taarifa iliyotoka kwa meneja wake Carlos kwamba Kibu Denis yuko Ulaya. Simba kwa upande wa Ahmedally alikuwa hafahamu chochote aliko Kibu Denis, hivyo yeye anachokijua mara ya mwisho aliwasiliana na Kibu Denis alikuwepo Kigoma na hajui kingine chochote. Hivyo maamuzi kisheria zaidi ikoje kuhusiana na hili jambo mara baada ya Kibu Denis kutokuwasili kunako kikosi Misri hadi sasa hivi? Ahmedally ameweka wazi hilo jambo liko chini ya management ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo yamekuwa tofauti, haijulikani ni nini hasa kinaendelea kwa Kibu Denis, kwa nini alirudi Tanzania na akawa anafanya mchakato wa kwenda kujiunga na kikosi, lakini ghafla binivu akabadilisha mawazo yake na kuondoka tena kurudi Ulaya, huku kikosi tayari kikiwa kimekwisha kuanza pre-season takriban wiki 3 hivi sasa huko Misri. Tunajua kocha ni mpya, wachezaji wengi ni wapya. Nini hasa kinaendelea kwa Kibu Denis? Mambo yakoje kwa upande wa Kibu Denis? Nini kitatokea kati ya Simba na Kibu Denis? Ni swala la kuweza kusubiri, ikiwa Simba tayari wamekwisha kukamilisha kila kitu kumuhusu mchezaji. Ahmedally ameulizwa huenda kuna ofa zozote ambazo Kibu Denis amezipata huko nje ndio maana hayupo. Amesema yeye hilo hawalifahamu kwa sababu wanachokifahamu wao Kibu Denis ni mchezaji wao halisi na tayari amekwisha kulipwa stahiki zake zote ambazo alitakiwa kuzipata. Hicho ndo kizungumkuti kinachoendelea mitaa ya Msimbazi. Tuambie kwa wewe ambaye tayari umefuatilia sakata hili lote la Kibu Denis na Simba, utatujuza unahisi ni nini hasa shida ipo kwa upande wa Kibu Denis, ingawa tayari amekwisha kulipwa fedha zote ambazo alikuwa anazihitaji kwa mujibu wa mkataba wake mpya ambao amesaini na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Utatujuza kubwa zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV na kwa mwanafamilia wa Mtanange TV.